Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumetusha salama kuja hapa tume, kwa maana ya ofisi ya mtendaji, lakini ni shukuru chama changu, mwenyekiti wangu wa kata na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote pamoja na washabiki kwa kuniombea, lakini kuniwezesha kupata nafasi, na viongozi wangu wa mkoa na wilaya. Wangeamua wao, mimi nisingekuwa mgombea leo, nisingekuwa hapa. Mimi naamini maamuzi yao ya kuniteua kwa mgombea yanatupeleka katika hatua nyingine ya kwenye uchaguzi ambao naamini tutashinda vizuri kwenye ngazi ya urais, ngazi ya ubunge na hii ya udiwani. Ni kuwashukuru wote waliofanikisha hili jambo. Tutashinda Chama cha Mapinduzi na hatashindwa mtu. Kwa hiyo naamini tutashirikiana mpaka wakati wote wa kampeni na mpaka wakati wa siku ya kupiga kura Oktoba.
Pengine kwa mwamko mkubwa watu waliojitokeza siku ya leo kwa ajili ya kusindikiza katika zoezi zima la uchukuaji fomu umekuwa ni mkubwa sana. Tumeona watu wamekuwa ni wengi toka tulipoanzia pale Kariakoo mpaka tumefika hapo ofisi ya mtendaji. Kwako kama mgombea inakupa picha gani?
Hainipi picha mimi, inakipa picha Chama cha Mapinduzi namna ambavyo kinakubalika. Hawajaja hapa kwa ajili ya Haji Manara, wamekuja hapa kunisupport kwa sababu mimi nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Ningekuja Haji Manara na familia yangu peke yake singekuwa na shangwe hili. Kwa hiyo kinacholeta hamasa ni ukubwa wa chama chetu. Tunaonyesha CCM ni kubwa kiasi gani, inakubalika kiasi gani, na lazima tuelewe harakati nyingi za uhuru nchi hii chini ya 5 na kabla hapo TAA zilifanyikia kwenye kata hii ya Kariakoo. Kwa hiyo CCM Kariakoo ndio nyumbani kwake hasa. CCM ni nyumbani kwa Kariakoo. Wazee wetu wa miaka ile walipigana kuhakikisha kwamba nchi inakuwa huru, wakajenga misingi ambayo tunaipeperusha sasa hivi na tunaendelea nayo. Kubwa ni ukubwa wa CCM. Faraja inaonipa leo ni kuona kwamba CCM ni kubwa mno kiasi cha kwamba Jumatatu asubuhi saa 2, saa 3, saa 4 watu wamejaa. Na wamejaa na nguo zao za chama. Wamejaa wakiwa na hamasa kubwa. Hawakuja kwa ajili ya Haji, wamekuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na mgombea mwenzako ambaye mlikuwa naye kwenye kugombea kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi amekuja kuunga mkono.
Niko hapa.
Kwako wewe huko hapo naye utazungumza.
Huyu ni kada, kwa hiyo wajibu wake kufanya hivyo. Yaani hana choice, na ameonyesha ukomavu wa kisiasa, ameonyesha kwamba chaguzi za ndani zimeisha. Sasa mgombea ni mmoja wa Chama cha Mapinduzi, Haji Manara. Na huyu amekuwa katika chama, ameanzia chini, anajua misingi na miiko, na ni fundisho kwa wagombea wengine ambao bahati mbaya kura hazikutoshi. Wawaunge mkono waliopendekezwa, walioteuliwa. Ndio utaratibu.
Mimi cha kusema kama alivyosema mgombea hapa, sasa hivi tunakwenda na Chama cha Mapinduzi, kundi ni Chama cha Mapinduzi.
Kitu kilichonisukuma kwanza, mimi nimelelewa kwenye malezi ya Chama cha Mapinduzi, najua miiko ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kura za maoni kinakuwa ni kitu kimoja, ni Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nimeweza kutoka kwa nguvu zote na kwa bashasha bila unafiki kwamba sasa hivi ni tunakitetea Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunapata diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndio liliokuwa jukumu letu mbele yetu. Hakuna tena Manara wala Daudi Simba.